Hili jambo. Ama mnasemaje? Kulikuwa kuna simba, kulikuwa kuna wanyama watatu: ng'ombe mweupe na ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu. Walishikamana kweli kweli hawa ng'ombe watatu. Sasa kwa kuna simba huku pembeni huku ana timing jinsi gani anaweza akala mmoja katika wale ng'ombe watatu, lakini jinsi walivyokuwa wameshikana, simba alikuwa anashindwa kula ng'ombe mmoja katika wale watatu. Mmoja ana mipembe imetanuka ile, simba akiangalia naona hapa ingiliki. Lakini kuna mwingine naye hana mipembe kama ile, lakini juhudi yake kubwa ya kushirikiana na mwenye mipembe mikubwa. Ala kuli hali, na mwingine kadiri ya alivyo, lakini ule umoja wao ulikuwa umeshikamana kiasi kwamba simba alishindwa kupata ng'ombe mmoja katika watatu. Sasa simba alichokifanya ili ale ng'ombe mmoja, kwa sababu ndio timing yake siku zote hizo, aliwafuata wale ng'ombe watatu wote, akawaambia, wazee bwana, nimependa sana mshikamano wenu, nimependa sana umoja wenu, natamani na mimi niwe mmoja wenu. Mko vizuri kwa kweli, mmeshikamana vizuri kiasi ambacho kwamba adui hawezi kuingia akafanya chochote kuhusiana na nyinyi. Mko vizuri, naombeni na mimi nitaka mnishirikishe katika umoja wenu. Wale ng'ombe wakasema, lakini wewe si simba, unakuwaje na umoja na ng'ombe? Akamwambia, hata kama mimi simba, lakini mimi ni mnyama. Angalia usimba, hayo ni majina tu. Kuna simba, kuna mimi ng'ombe, nyie ng'ombe, kuna mimi simba, kuna kina twiga, kuna kina chui. Hayo ni majina tu, sote wanyama sisi. Adui wetu sisi sote, adui wetu mmoja tu, binadamu. Wakaona basi haina shida, kwa vile ni mnyama mwenzetu. Yani ule usimba wao wakaona, wakauacha ule usimba, wakaona ni mnyama mwenzetu, wakamshirikisha katika umoja wao. Kwa hiyo simba akaingia kwenye kundi la ng'ombe. Sasa simba alichokifanya baada ya kuingia kwenye umoja wa watu wa ng'ombe watatu, akawa yeye mnyama wa nne. Akaanza kumfata ng'ombe mweupe, kachemba na ng'ombe mweupe. Anamwambia, yani mimi nilikuwa ninashangaa sana nyie, huu umoja wenu ulikuwa unanishangaza sana, tena nilikuwa ninapata shida kweli kweli na kuoneni wa maana mko vizuri, kumbe hamna mpango wowote. Wewe mbona unatuletea dharau bwana, sisi tumeshikamana miaka wa 10 huu tuko pamoja. Akamwambia hamna mpango, nimesikia kule ng'ombe mweupe na ng'ombe mweusi na mwekundu wanasema wewe unaringa eti kwa kuwa mweupe unajisikia. Wamekwambia hivyo? Eh. Achana nao bwana, mdomo una uhuru wa kusema. Kwa hiyo unawaacha hivi hivi? Achana nao. Ng'ombe mweupe akamwambia achana nao. Baadaye kwa muda mwingine akamfuata ng'ombe mweusi akamwambia yale yale. Yani ni umoja wenu unashangaza kweli. Yani mtu akikuoneni mmeshikamana vizuri, mnakwenda mambo yenu, adui anashindwa kuingia, afanye nini katika umoja wenu? Akamwambia, kwani unasema hivyo? Anasema ng'ombe mweupe na ng'ombe mweupe anasema we ng'ombe mweusi, yani hujulikani umekoga, hujulikani hujakoga, yani we mweusi tu. Ng'ombe mwekundu akaruka akamwambia, kakwambia hivyo? Akasema hivyo hivyo. Huna cha kumfanya yule wewe? Akamwambia, sasa mimi si simba, mimi nashindwa cha kumfanya ng'ombe. Amalizana naye. Simba akaenda akamla ng'ombe mweupe. Wakabakia ng'ombe wangapi? Wawili. Baadaye akaenda kwa ng'ombe mwekundu. Akamwambia, yani ungesikia hivyo ng'ombe mweusi anavyokusema, sijui kama ungekubaliana kuwa pamoja naye. Kasemaje? Anasema, we bwana hufahamiki, maana yeye anajulikana mweusi kweli, keshasemwa zamani huko nyuma na ng'ombe mweupe kwamba hata akoge hata kati. Sasa lakini we ilo rangi lako hujulikani, buluu sijui jivu jivu, usomwe vipi we manake? Ng'ombe mwekundu anaambia, kakwambia hivyo eh, huna cha kumfanya yule? Sasa mimi nashindwaje kumfanya kitu ng'ombe mweusi? Malizana naye. Akamla. Abakia mwekundu na simba. Simba akakaa, baadaye akamwambia ng'ombe mwekundu, hivi Nilipokuwa ninazungumza habari za ng'ombe mweupe, uliniambia nimalizane naye, nikamla. Nikaja nikakuhadisia anavyosema ng'ombe mweusi, ukanambia nimalizane naye, nimemla. Hivi hukujua kama baadaye tunabakia mimi na wewe? Akamwambia nilijua, lakini sasa nikaona tukiwa mimi na wewe ule ufisadi, fitna zishakwisha, zishapotea. Sawa, fitna zishapotea, lakini mimi simba hivyo wewe ng'ombe. Sasa wewe unafikiria mimi nina mapenzi gani ya kukaa na ng'ombe muda wote? Mimi sina mapenzi na ng'ombe bwana. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa umejiona unapata amani kwa simba, simba hana mapenzi na ng'ombe, akamla. Umoja upo haupo? Kuna linalofanyika hapo? Kwa hiyo na sisi umoja wetu huu, kuna simba akija akipenya, tukimwona atatusaidia, labda mazalie simba tukiwa naye atatulinda, twaliwa, na mwisho wa siku hakuna kitakachofanyika. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo ninachosisitiza kwamba umoja wetu ubakie kuwa ni umoja wa ukweli, tusiruhusu kina simba kuja kutuparaganya. Tupo? Wanaweza akaja akaingia simba hapa akamvuta mmoja akamwambia ya kumwambia, mkaja mkaona sasa mmoja keshafuatana na simba kesha kuwacheni. Mwisho wa siku na yeye anapata watatu, anawapiga kampeni, wanaenda kwa simba. Mwisho wa siku hapa bwana, jambo lile halifai kwa sababu 1 2 3. Simba keshapata mwanya, anatula kistaili. Sijui kama ilua mnaifahamu. Basi inshallah nafikiri kinachofuata ni ratiba ya ufunguzi wa itikafu yetu hii kwa utaratibu tuliouzoea kama inavyofuata. Tutaanza na Matayasari al-Qur'ani ambayo yatasomwa na Ustadhi Mshenga Mustafa, baadaye akifuatiwa na Mwalimu Ali. Baada ya hapo imamu atakuja kutoa maelezo, ama sio ya hicho kisomo, atakuja kutuambia vile ambavyo kapanga kuzungumza na sisi. Baada ya imamu kutoa maelezo yake kwetu, atamkaribisha sheha wa shehia na yeye tumsikilize anatuambiaje. Lakini pia sheha atatumia fursa hiyo hiyo baada ya kusema yake kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu inshallah. Mpaka hapa niseme Ustadhi Mshenga Mustafa, pale tafadhali mashukuru inshallah.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Zote hizi أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد, mimi sina maneno mengi, nimeitwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Sheha wa Shehia kaja kuifungua itikafu yetu, na mimi nimesimama naambiwa nizungumze machache, na itakuwa machache kwa sababu mjini nina darsa baada ya magharibi, nataka niwahi huko, mtaniwia radhi. Machache yangu ni kwamba tumeambiwa hapa na kiongozi wa hii shughuli kwamba tuna utaratibu wa kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaabani kukusanyika hapa tukafanya itikafu kwenye nyumba ya Allah, na lengo la itikafu hii ni kujinoa au kujipanga namna ya kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa faida. Maana unakuja mwezi wa Ramadhani utatukuta sote, wazuri na wabaya, watendaji na wazembe. Lakini hapa tunakumbushana tunufaike na huu mwezi wa Ramadhani, tuutumie kwa faida. Na kama umri bado ungalipo, Allah akitufikisha Ramadhani nyingine ya mwakani, basi hiyo iwe ni ya kuboresha zaidi kuliko tulivyoboresha mara hii, maana ndiyo lengo la kuripiti hizi ibada mara kwa mara. Inayopita ndo ishapita hiyo.
Utumie muda wa sasa hivi kujitathmini, tumeshaambiwa, na halafu uangalie lengo. Kama unataka nafasi nzuri ya kesho, nafasi nzuri ya kesho hutayarishwa hapa. Ukivuruga hapa huko unajivurugia hiyo nafasi nzuri. Kwa hiyo ili kufupisha maneno yangu, niseme tu kuna mambo mawili muhimu mno kama Waislamu tumeyapuuza, na haya ndiyo yanayotuvuruga kama wale ng'ombe watatu, yakatuondoa kwenye umoja wetu, yakatuondolea ufanisi katika ibada. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi na hatufanyi la maana, na mauti kila tukitumia siku hapa tukajifaharisha kwa umri tuliofikia, mauti ndo tunayakaribia. Tunaweza tukaja tukafikwa na mauti, muda tumeutumia bila ya faida. Sasa kwa leo nimesema nafasi hii niitumie kukumbusha mambo mawili muhimu ambayo tunayadharau, lakini ndiyo uti wa mgongo wa uhai wetu mzima wa maisha ya dini hapa duniani. Mambo yenyewe yamezungumzwa kwenye Qur'ani sana, lakini nitoe mifano mitatu kwenye sura tatu za Qur'ani. Kwenye sura ya pili aya 43 Allah amesema, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Kahimiza hapa Allah, simamisheni sala na toeni zaka na muwe mnafanya ibada za pamoja za sala. Kwa hiyo hapo matatu yametaja. Warka'u ma'ar raki'in, hii inahimiza sala za jamaa. Wanaume ni wajibu kusali sala zetu za faradhi kwa jamaa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhimiza hii sala na faida yake. Man salla salatan, mwenye kusali sala, anamaanisha za faradhi. Man salla salatan lillahi, mwenye kusali sala yake yoyote kwa ikhlasi, hasa kwa ajili ya Allah, 40 yauman fil jamaa, akafululiza siku 40 anasali sala zake za faradhi kwenye jamaa. Yudriku takbirata alula, siku 40 zote hizi akawa anawahi takbira ya mwanzo, yani adhana inaadhiniwa, uwe eneo la karibu ushajitayarisha. Kama utafika mapema ukawahi tahiyatul masjid fabiha wa ni'ma. Hukuwahi tahiyatul masjid, ishu uwahi sala ya faradhi kwenye takbira ya mwanzo ya imamu, wewe upo kwenye sala. Ukifanya hivyo zoezi hilo kwa muda wa siku 40, Mtume anasema kutiba lahu baraatani, mtu kama huyu huandikiwa kuepukana na mambo mawili. Baraatu minan nari, huwa ana dhamana ya uhakika huyu haendi motoni. Wa baraatu minan nifaqi, na ana dhamana ya uhakika huyu haguswi na unafiki, hatopatwa na maradhi yale ya moyo ya upungufu wa imani. Imani yake itakuwa fahamu na atakuwa ni mtendaji mzuri wa ibada na anamalizia vyema. Ukimudu hilo zoezi, anza kuanzia leo, sema ninatia nia hii nitaichukulia tenda. Siku 40, mwezi mmoja na siku 10, ndio unakuja mwezi wa Ramadhani huko. Jitahidi usimisi sala ya jamaa nyuma ya imamu na uwahi takbiratul ula. Man salla lillahi, mwenye kusali kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi, yani 40 yauman fil jamaa, siku 40 anasali jamaa. Yudriku takbiratal ula, anawahi takbira ya mwanzo. Kutiba lahu baraatani, huandikiwa kuepukana na mambo mawili. Baraatu minan nari, huepukana na moto, wa baraatu minan nifaqi, na Allah humtengenezea tabia yake, imani yake, akawa haguswi na unafiki. Allah atuwafikishe kwenye hilo.
Lakini aya hii inasema wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Ilikuwa inazungumza kama ni tiba ya magonjwa ya hawa watu wenye unafiki. Yale ya kheri yanakuwa ni mazito kukubalika kwenye nyoyo zao, na yale ya shari weshayazoea. Wakaambiwa tiba ya hilo, simamisheni sala, tena ziwe za jamaa. Na halafu kwenye masala ya machumi na umiliki wa mali, mtoe zaka kwenye mali zenu. Kwenye Qur'ani nzima sala na zaka huambatishwa pamoja. Sala ni haki ya Allah iliyoko kwetu, anataka tuitekeleze haki yake, na zaka ni haki yetu binadamu wenyewe kwa wenyewe. Ni masala yale ya ustawi wa jamii, welfare. Wenye nacho kingi watoe asilimia fulani kwenye pato lao, kiwafute machozi wale wasiokuwa nacho wenye maisha magumu. Tutazamane kwenye jamii zetu. Utakuwa ushalipa haki ya Allah kwa kusimamisha swala, na ushalipa haki ya binadamu wenzako kwa kutoa zaka. We ni mtu safi kwa Mola wako na ni mtu safi kwa viumbe wenzio. Na katika sura ya 22, Suratul Hajj, aya 41, Allah amesema, kayarudia haya haya, akasema alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari walillahi aqibatul umur. Hiyo ni aya 41 sura ya 22 Suratul Hajj. Lakini ili uifahamu vizuri, turudi nyuma kidogo tupate mtiririko wa aya kuanzia aya ya 39. Kuanzia aya 39 ya Suratul Hajj, Allah amesema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allahu wala yansuranna Allaha man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Halafu ndo ikaja hiyo alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari walillahi aqibatul umur. Hizi aya zilikuja Madina baada ya lile vuguvugu la mateso, mashaka, kukosa uhuru wa kuabudu kwa waliosilimu Maka. Maka watu wenye jadhba, mateso yaliyokuwa yanawafika yalikuwa yanapelekea waende kwa mtume wamuombe ruhusa. Tunateswa kama hivi na we unaona, kwa nini huturuhusu tukalipiza kisasi ya wajamaa tukamalizana nao? Maka mtume akaambia kufu aidiakum wa aqimu salata wa atu zakata, zuieni mikono yenu musijibu mashambulizi, vumilieni adhabu zao na mateso yao, kwa sasa haujafika muda wa kufanya hivyo. Badala ya kulipiza, nyinyi dumisheni sala na toeni zaka, hangaikieni maisha, tafuteni riziki kwenye pato lenu mnalopata, likifikia vigezo mlitolee zaka, ili kutizamana kwenye hali zenu kimaisha, musaidiane. Kufu aidiakum, zuieni mikono yenu musijibu mashambulizi, musipambane nao hawa watu, kwa sababu kwa wakati ule hawakuwa na uwezo wa kupambana nao. Wakisema wajibu, wanajitafutia mashaka, wanauawa bure. Kwa hiyo zuieni mikono yenu, bimaana msijibu mashambulizi ya maadui zenu. Badala yake wa aqimu salata wa atu zakata, likarudiwa tena na hilo zoezi. Yani ni mambo muhimu kwa ustawi wa Uislamu kusimamisha sala na kutoa zaka. Msijibu mashambulizi, kuweni makini kwenye sala zenu, tekelezeni sala zenu vizuri za faradhi kwa jamaa, mujenge umoja wenu, ushirikiano, na kila mmoja kwa kupitia sala atakuwa anajua hali za mwenzake, mapungufu ya mwenzake, udhaifu wa mwenzake, msaada gani mwenzake anahitaji.
Kila siku mara tano mnakutana, mnajuana na mnajuana kwa ajili ya Allah. Wa atu zakata, toeni zaka kwenye mali zenu, musaidie wale ambao wana hali ngumu. Lakini wakati ulipofika Madina ndo zikashuka aya hizi. Maka washaondoka, Madina ndo wakashushiwa aya hizo. Udhina lilladhina yuqataluna, washaruhusiwa sasa hivi wale ambao kwa muda mrefu wanapigwa vita kwenye dini yao, wameruhusiwa kurejesha mashambulizi, wajipange kupambana. Kwa nini wameruhusiwa? Biannahum dhulimu, kwa sababu wanadhulumiwa, hawajamkosa mtu, hawajamdhulumu mtu, kosa lao ni imani tu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, wameruhusiwa wapigane na Allah anao uwezo wa kuwasaidia wakashinda, atawapa nusra. Ni watu gani walioidhinishiwa kupigana, kurejesha mashambulizi? Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, ni wale waliotolewa kwenye miji yao, kwenye majumba yao pasi na haki ya kustahiki kutolewa. Mtu anatengenezewa mazingira mpaka kwake panamshinda kukaa, hapakaliki, na kaekeza, ndipo alipozaliwa, kuna familia zake, kuna miradi yake, anashindwa kukaa, anaondoka. Biannahum dhulimu, wamedhulumiwa. Kwa hiyo maadamu wamedhulumiwa, wapambane kujitetea, warejeshe heshima yao. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Allah uwezo wa kuwapa nusra anao, anaweza kuwapa nusra wakashinda. Ni bishara ya kheri hiyo. Kule mliambiwa mzuie mikono yenu kwa sababu ulikuwa si wakati muwafaka, lakini sasa hivi hapa mlipo ndio pahala muwafaka pa kufanya hivyo. Ni watu gani walioruhusiwa wajibu mashambulizi sasa? Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, ni wale wanaotolewa katika miji yao bila ya kosa. Kosa lao pekee ni kusema Mola wetu ni Allah, na wale watu wengine hawamtaki huyo Allah. Kazungumza shekhe, hata Allah na maadui, shekhe wetu hapa. Nabii Musa kaomba atengenezewe nyoyo za watu ziwe zinamkubali. Allah akamwambia, mimi mwenyewe sijajifanyia hivyo, nina maadui ndani ya viumbe niliowaumba mwenyewe na ninawagharamia, ninawahudumia, bado maadui zangu. Kwa hiyo wewe komaa tu hivyo hivyo, vumilia. Sasa watu wamedhulumiwa, hawajakosea lolote. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na Allah atawapa nusra, atawasaidia wale ambao na wao wanamsaidia yeye kulieneza la kwake hapa duniani. Wa inna Allaha laqawiyyun aziz, Allah ana nguvu na yeye ni mshindi tu. Ndio ikaja hii aya ya 41 inayosema alladhina, hawa ambao Allah kachukua ahadi kuwa atawanusuru. Alladhina ni watu ambao immakkannahum fil ardi, tunapowamakinisha katika ardhi, wakawa wana authority na power, wana maamuzi yao wenyewe, wanajisimamia wenyewe kwao. Aqamu salata wa atau zakata, vigezo vyao vya kwamba kwa Allah wanapata msaada, wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Haya mambo sisi hatuna. Tukiswali ripua ripua tu, sala zenyewe hazina mbele wala nyuma, kwa hiyo hazitusaidii. Sizo zile swala zilizoambiwa zinakataza machafu na maovu, ni sukuma twende, mradi nimetekeleza wajibu. Lakini hapa tunahitajika tutengeneze utaratibu au kampeni ya maksudi kuhakikisha tuna review vizuri habari ya swala zetu kama waumini, ziwe na malengo, ziwe na tija. Alladhina immakkannahum fil ardi, watu ambao wanapata nusra ya Allah, Allah yuko nao, ni wale ambao akiwamakinisha kwenye nchi yao wakawa na maamuzi yao wenyewe, hawamdharau Allah, hawamtupi, hawamtelekezi. Aqamu salata, wanakuwa wako makini kwenye sala zao. Na sala tunaambiwa ni silatum baina al-abdi wa rabbihi, ni kiungo muhimu baina ya kiumbe na muumba wake.
Wa atau zakata, wanafanya vizuri kwenye masala yao ya uchumi, zoezi la zaka. Wenye nacho Allah huwasaidia wakapata baraka kwenye machumi yao, na kawaagiza kila akiwabariki kuna asilimia fulani watoe, wawasaidie wenzao, wa move pamoja kwenye maisha. Aqamu salata wa atau zakata. Jengine wanalofanya watu wema wanaopata msaada wa Allah, wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari, yale mambo yote mazuri anayoyataka Allah, hawa ni jukumu lao kuhakikisha yanatekelezwa, wanaamrisha mema. Na hizi ndo vitu vinavyotufanya tukutane kama humu, tupeane miongozo kidogo, mikakati izaliwe humu. Vipi tutahakikisha dini inaingia kwenye maisha ya watu kama wanavyofanya watu wa tablighi? Lazima tuamrishane yale mema anayoyataka Allah, tujue hilo ni jukumu letu. Allah kaagiza hili, mbona halitekelezwi? Nani anazembea kwenye uwanja huu? Tusukumane, fanya wajibu wako, hupaswi kuwa hivyo, fanya hivi. Yale mema yanayotakiwa yatiwe kwenye utekelezaji. Wanahau anil munkari, na watu wanaopata msaada wa Allah ni wale ambao wanakataza munkarati. Munkarati ni maovu ambayo Allah hayataki, kayakataza. Na sisi tukiona kwenye jamii zetu yanazidi, tusifumbie macho, tukae vikao kama hivi na tutafute mbinu muafaka ya kistaarabu. Mambo haya ya munkarati tutayadhibiti vipi kwenye community yetu, kwenye jamii yetu? Tufanye hivyo kwa ajili ya Allah. Walillahi aqibatul umur. Na mambo mazuri yatakayowafanya watu waishi kwa faida, kwa furaha baadaye, yako kwa Allah. Ni kufata utaratibu wa Allah ndipo kunako mafanikio yetu. Tukiuacha utaratibu wa Allah, tukaishi kimagharibi, tukaishi kimashariki, tukaishi kisiasa, tukaishi kwa mila zetu za jadi za wazee, mote humo hamna mwisho mwema. Mwisho mwema ni kufata dini ya Allah. Aqibatul umur lillahi. Mwisho mwema wa maisha ya fahari ya milele ni kufata utaratibu wa Allah. Kwa hiyo ili tuupatie utaratibu wa Allah, vigezo ndo hivyo. Na nimalizie maneno yangu kwa aya ya mwisho, iko kwenye sura ya 24. Nimesoma sura ya pili aya 40 na ngapi? Sura ya pili 43. Nikasoma sura ya 22 aya ya mshaisahau. Halafu namalizia na sura ya 24 aya 55 na 56. Sura ya 24 ni Suratu Nur. Kwenye aya ya 55 na 56 Suratu Nur, Allah anasema hivi: wa'adakumullahu wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati. Allah amewaahidi, na Allah akiahidi haendi kinyume na ahadi yake. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewaahidi wale waumini kweli miongoni mwenu. Kama wamo feki hawamo kwenye huo mpango wa Allah. Ahadi ya Allah iko kwa wale walioamini kweli miongoni mwenu, waamilu salihati, na halafu yale mazuri anayoyataka Allah wakawa wanayatekeleza. Hawa ndio wenye ahadi ya Allah. Amanu waamilu salihati minkum, imesisitizwa. Maana kwenye kundi la waumini kama wanavyosema Waswahili, kwenye msafara wa mamba na kenge huwemo. Kenge hufata mamba, akipiga papa, akikata pande, kenge naye hupata kuhemea kidogo. Kuna maeneo mengine yeye hawezi, hana uwezo wa kuinda kama anavyoinda mamba, lakini mamba akipiga windo lake, kenge naye huambulia chochote, maisha yakaenda. Kwa hiyo kwenye kundi au jamii ya waumini tupo wengi kiidadi, lakini hatuna quality moja. Wengine wanaziba, wengine wanatoboa kwenye jahazi letu lile tunalosafiria. Sasa kama kwenye kundi lenu wamo waumini sio sahihi, hawa hawamo kwenye ahadi ya Allah, na ni jukumu lenu kuwa trace, kuwafuatilia na kujua namna gani mtawadhibiti, maana hawa huwa waharibifu. Mumeambatana nao, lakini wao ndo wanaoharibu.
Kwa hiyo ahadi ya Allah imewekewa tashkili hapo, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah ana ahadi na nyinyi, lakini ahadi yake iko kwa wale ambao miongoni mwenu wameamini kweli kumwamini yeye na wanatekeleza kweli yale mema aliyowaagiza. Hawa ndio wenye ahadi ya Allah. Kwa hiyo hapa tunatakiwa napo tutengeneze wakati kujikagua, sisi ni miongoni mwa hao, tunawajibika upande wa Mola wetu, tunatengeneza akhera yetu. Tumeambiwa kuhusu wakati hapa, kuna uliopita na huu tulionao na utakaokuja baadaye, madamu uhai ungalipo. Lakini unaokuja hatuna dhamana nao, kwa sababu hakuna mwenye uhakika wa kuwa ataendelea kuwa hai hata kwa dakika 5. Wakati wote unazimika we. Kwa hiyo wakati wako ni uliokusha kuutumia na hujui umeupatia faida gani. Na wakati wako huu sasa hivi bado uko hai, jirekebishe mapema. Kama safari inakukuta sasa hivi, uende vizuri kwa Mola wako. Usijipe muda na matumaini kwamba nipo nipo kwanza, kama wanavyosema watu wa mjini. We huna dhamana. Katika kitu cha siri tulichofichiwa ni umri. Huna dhamana hata ya dakika 5. Lolote linatokezea, we unakuwa marehemu. Sasa huu wakati wako ulionao huu, lazima wakati wote huo unachunga na unanufaika nao kwa kuutendea mema. Sasa wale walioamini na wakatenda mema, ahadi ya Allah kwao iko hivi: la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim. Kama kuna timu ya watu kwenye jamii yao ni waumini kweli na wanaitendea kazi amali ya imani yao, wameamini na wanaitendea kazi amali njema ile imani yao, Allah akasema la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa khilafa katika ardhi, watakuwa huru, wanajiongoza wenyewe, wanajipangia wenyewe mambo yao. Sie tupo kwetu, lakini kama ni koloni tu, mambo yetu yanapangwa na maadui zetu na maadui wa Allah. Watakalolitaka wao lazima tutende, hata kama hatujaridhika nalo, na tule tunalolitamani sisi litazuiliwa hata kama lina faida. Kwa hiyo hatuko huru, tunahitaji huo uhuru kama Allah alivyosema, wa ukhra tuhibunaha. Mkipigania dini ya Allah kuna jambo jengine mnalipenda nyinyi, jengine baada ya kutaja pepo na msamaha wake, na kuna jengine mnalipenda hapa duniani kwenu. Nini? Nasrun minallahi wa fathun qarib. Munapenda mpate ushindi dhidi ya maadui zenu na mfungukiwe na miji yenu kwa muda wa karibu, muenjoy uhuru wenu, mujipangie mambo yenu wenyewe. Ni jambo muhimu katika maisha ya mtu kuwa huru kwao, akapanga mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo Allah kawaahidi waumini, kama ni waumini kweli na wanatenda mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa khilafa katika ardhi, watajitawala wenyewe, watakuwa huru kwenye ardhi ya Allah. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa nafasi hiyo waliopita kabla yenu, kabla yao. Watu walikuwa huru kwenye dini yao, wanaongozana kidini na maisha yakawa rahisi. Hata makafiri wakawa wanapenda kuja kuwekeza, kuishi kwenye maeneo ya Uislamu kwa sababu wanatendewa haki, insafu, uadilifu, wako salama kwenye nafsi zao na mali zao. Uislamu ulipostawi hata baada ya kufa Mtume, watu walikuwa wanahama kwenye miji yao ya nchi zilizoendelea kwa wakati ule, kwa sababu kodi wanazotozwa huko kwao kubwa. Wanasema ukikaa kwenye miji ya Kiislamu kodi ndogo. Halafu uhuni huko kwenye nchi zao ni mkubwa. Mtu akiamua tu kiongozi anataka pesa, chukua kwa matajiri, kwa watu fanya biashara kiasi fulani. Walikuwa wanachukia, hawana jinsi tu, lakini kwa sababu kimbilio lipo, walikuwa wanakuja kuwekeza mali zao kwenye nchi za Kiislamu. Wanasema kwenye nchi za Kiislamu hudhulumiwi, unalindwa nafsi yako, familia yako na mali yako, maadam tu unafata taratibu zao. Na Uislamu haukulazimishi lazima usilimu. Kwa hiyo Uislamu kama Allah alivyosema unajitangaza wenyewe. Wenzenu nyuma walipata uhuru wao, wakajiongoza wenyewe, wakasimamisha hukumu za Allah kwenye ardhi hii wakiwa huru. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Na watu hawa waumini watendaji, Allah atawamakinishia dini yao ambayo Allah mwenyewe ndiyo aliyoridhika nayo, Uislamu. Uislamu utatawala, lakini kwa watu waaminifu, waumini watendaji, Uislamu utatawala, watajitawala wenyewe. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atawabadilishia waumini hawa badala ya mazingira ya hofu ya kudhalilishwa, kudhulumiwa, atawawekea amani. Watajitawala wenyewe na wataishi kwa amani. Lakini masharti ya Allah anasema, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Hivyo wakiwa huru na nikawapa neema zangu hizo, wawe wananiabudu mimi na wasinishirikishe na yoyote au na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Baada ya Uislamu kustawi, Waislamu wakawa wanajiongoza wenyewe. Kama kuna watu ndani ya jamii hiyo watakao kufuru wakafanya sivyo, hao Allah mwenyewe anajua namna ya kuwahendo. Hao ndio wahuni wenyewe, waasi wenyewe. Kama watu wengi waaminifu watakuwa wanatenda haki kwenye dini, hawatodhurika kwenye dini yao na maharibiko yanayofanywa na waasi miongoni mwao. Allah anajua namna ya kudili nao na keshajua namna ya kwenda kuwalipa baadaye. Kwa hiyo kama na sisi tunatamani hizo tunu za kuwa tuwe huru, maisha yawe nafuu, tuishi hapa kwetu kwa amani na tujiongoze wenyewe, tunapaswa tuwekeze kwenye nyanja hizo, tuamini na kutenda, na halafu tuamrishe mema na kukataza mabaya. Ndiyo majukumu yetu ya msingi kama waumini. Ajira hiyo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya malipo ametuandalia kwenda kutulipa tutakapofanya vizuri kwenye nyanja hizo. Kwa hiyo mkutaniko wetu huu, itikafu yetu hii, pamoja na yote yatakayozungumzwa, basi tuweke utaratibu, mipango, mikakati ya muda mfupi na muda mrefu ya kuweka malengo ya kufikia huko. Tuwe na jamii ya watu ambao ina mwongozo na tunaye kiongozi, tunakwenda kwenye dira maalum tutakayokubaliana nayo kwa kufuata matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuamrishane mema ya Allah na tukatazane maovu aliyoyakataa Allah, ili tupate kutumia kwa faida umri wetu huu wa muda, na tukiondoka tukajivunie tulichokifanya hapa mbele ya haki insha Allahu Ta'ala. Natumai nimefahamika, japo nimezungumza kwa ufupi. Kama nimefahamika, fabiha wa ni'ma. Napenda niachie mic, niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nafikiri Shekhe kama alivyosema muda huu atakuwa anakimbilia mjini kwa sababu ana darsa leo baada ya salatul maghrib, na sasa hivi takriban saa 11 tena inakwenda hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amjalie aende salama, afike salama na aende akawafahamishe wengine kama alivyotufahamisha sisi inshallah. Lakini pia Allah tujalie tuwe wenye kuyashika yale tuliyoambiwa na tuwe wenye kuyafanyia kazi. Na kama alivyosema shekhe, hii semina yetu ni kama itakuwa yale makusudio yanapatikana ya kuchukua yanayozungumzwa hapa katika yale maamrisho tukayafanyia kazi na yale makatazo tukayawacha, basi hii samahanini, lakini itakuwa inachukua nafasi ya zamani. Kulikuwa kuna jambo moja linafanywa huku Bumbwini, sijawahi kuliona, nasikia tu kulikuwa kuna kitu kinaitwa pungwa, ila sijui ilikuwa inafanywa vipi na makusudio yake nini. Kwa hiyo hii pungwa, hii ndo pungwa ya sasa, maana mambo yote yanakwenda na wakati. Sasa pungwa hii ni pungo, hii pungo la mji, hili ni pungo la mji. Pungo la mji kivipi? Sasa hivi jamii zina mambo ya ajabu ajabu ambayo Mungu hayaridhii kama alivyosema Shekhe. Sasa hii fursa tuitumie kwamba iwe ndo pungo la huu mji, maana watu wakatazike na yale ambayo yanafanywa katika mji huu ambayo Mungu hayapendi. Lakini pia iwe ndo nafasi ya kuamrishika watu na kufanya mazuri ambayo wameyawacha watu wameghafilika nayo, ambayo Mungu anapenda kuona watu wanafanya hayo. Sasa tuchukue fursa hii kwamba kila mtu awaidhike hapa, Kila mtu anasihike hapa, kila mtu aonyeke hapa, kila mtu adarsike hapa, kila mtu afundishike hapa, halafu akiondoka hapa apate jambo ambalo limemkataza na jambo liwe limemwamrisha inshallah.